Moja kwa moja sasa hadi katika kaunti ya Murang'a ambako familia moja katika kijiji cha Ndutumi eneo bunge la Kiharu inadai haki baada ya mtoto wao ambaye ni mwanafunzi wa chekechea kuuawa nyumbani. Inasemekana kwamba mtoto huyo aliuawa na mtu asiyejulikana. Mwanahabari wetu Victor Kinuthia kwa sasa anaungana nasi moja kwa moja atupe maelezo zaidi kuhusiana na kisa hicho ambacho bila shaka kimezua hofu na majonzi katika kijiji hicho.
Naam, shukran Mwanahamisi, kama ulivyosema, niko katika kijiji cha Ndutumi, hapa ni eneo bunge la Kiharu, na wakati tumekuja katika mboma hili tumeweza kupata wanakijiji ambao walikuwa tayari washafika hapa, kwani wanahuzunika na familia hii. Mpiga picha wetu kama anaweza tuonyesha sura za wenyeji na wanakijiji, utaona kwamba zimejawa na majonzi, hofu, kwani kisa ambacho kimefanyika katika mboma hili ni cha kuhuzunisha. Inasemekana kwamba kijana wa miaka 5 ambaye ni mwanafunzi katika wa chekechea ya Ndutumi aliweza kuuawa kwa njia ya unyama hapo Jumamosi iliyopita. Inasemekana kwamba mtu ambaye mpaka sasa hajajulikana aliweza kuingia katika mboma hili akiwa amejihami kwa upanga na akaweza kukatakata kijana huyo hadi akaaga. Ningependa tupatane na wenyeji ambao walishuhudia kisa hiki ndio watuelezee nini hasa kiliendelea. Mama, karibia tu hapa, anza kwa majina yako, tuambie we ni nani na kisa hiki kilikuwa vipi?
Mi naitwa Aruse Gaturi Mwangi na niko karibu na boma hii, ni jirani. Kulikuwa siku ya Jumamosi kama saa 4 usiku, kulikuja mharamia hapa akakuta anti ya huyo mtoto na akajaribu kutoa fujo hapa, lakini alikuwa na panga. Yule msichana anti ya mtoto akachukua hiyo panga na akakata mkono, na yule anti ya mtoto akakimbia kupiga mbio huko kwa barabara, na huyo mharamia akaingia akakuta gukaa wa huyo mtoto. Yule gukaa akajaribu kumpiga, lakini alienda kule mtoto alikuwa kwa kitanda, akamkata kichwa na shingo kama mnyama. Na hiyo sisi tuko na uchungu katika mioyo yetu tukisikia hiyo kitendo.
Na labda sijui kama tutaweza kuzungumza na mama mtoto ndio atuelezee hasa hisia zake na labda vile anaweza mpiga picha kama anaweza tuonyesha huzuni ambayo iko na mama mtoto. Kwa ufupi tu, karibia tu hapa. Pole kwa yaliyotendeka, na ningependa utuanzie na majina yako na utuelezee ni mtoto wako wangapi na ombi lako kwa maafisa wa polisi ni lipi? Anza kwa majina.
Kwa majina naitwa Helen Jabi. Mimi ni mama wa mtoto mwenye alifanyiwa hicho kitendo cha unyama na mwenye alikatakata huyo mtoto bado hajapatikana. Mimi sikuwa na ugomvi na mtu yoyote, hata huyo mtoto wangu, hata watu wa kijiji wanajua huyo mtoto wangu alikuwa mtoto mzuri sana, alikuwa mtoto mtiifu. Sasa mwenye alikatakata huyo mtoto wangu mimi simjui, sina ugomvi na mtu yoyote.
Ombi lako ni lipi?
Ombi langu ni kuwa serikali inisaidie kutafuta haki ya huyo mtoto.
Kuna mtoto mwingine?
Nilikuwa na huyo tu mmoja.
Pole kwa yaliyotendeka. Naomba tu rudi hapo ukae. Ningependa tuzungumze na mtu wa mwisho, kijana wa hiki kijiji. Anza kwa majina yako, na nimeweza kusikia kwamba mnaishi na hofu. Ombi lenu kama wanakijiji ni lipi?
Ombi letu kwa majina ni Boniface Maina na mimi ni mkaaji wa hiki kijiji.
Anza kwa majina.
Ombi letu kwa hii kijiji ni kwamba huyo mtu alifanya hiki kitendo cha unyama ashughulikiwe na alichukuliwe kwa makini na aweze kukamatwa. Juu kwanza tunakaa na uoga sana kwa hiki kijiji kwa kuwa hajakamatwa bado.
Na hali ndivyo ilivyo katika hili boma na katika kijiji hiki, na kutoka hapa tutaelekea hadi kwa maafisa wa polisi, hasa naibu wa kamishna wa Kahuro ndio atuelezee kama maafisa wa polisi wameanza kufanya Wameanza juhudi za kutafuta mshukiwa huyo. Ndio kama vile familia umesikia ombi lao ni mshukiwa atiwe baroni na waweze kupata haki ya mtoto wao. Na kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro kutoka hapa Ndutumi Kiharu, jina langu ni Victor Kinuthia.